Si Kenya mnatumia nyota. Hey, wamekuibia nyota. Hey, mimi. Hey, utafikiri ulikuwa unaijua imekaa wapi, iko wapi. Yaani Kenya mnatapeliwa kisaikolojia tu. Yaani mtu anakuchezea kichwa chako na akili yako. Yaani anakuchezea. Hebu muulize jirani yako, umefika darasa la ngapi mpaka yaani umekuwa zuzu kabisa, akili zimeenda mpaka watu wanakuchezea. Eti nyota yako ameiba, leta 100,000 tukachukue. Ai! Na wewe unatoa hela eti wakakuchukulia nyota. Huwaulizi iko upande gani, uende mwenyewe na gari lako. Hey. Hii dunia hii. Yaani hii dunia ukikaa kizembe utaibiwa mpaka uitika abe. Na watu hawana huruma. Hawana huruma na wewe. Watabeba hela zako zote. Ujanja ujanja tu. Watabeba hela zako technically. Anakuangalia sasa, naiona nyota. Imefanyaje? Imeibiwa. Naiona iko mahali. Na wewe unaanza utafikiri ulikuwa unaifahamu. Muulize jirani yako, nyota yako inakaa upande gani? Ni ya bluu, ni ya kijani, ni ya imekaeje nyota yako iko wapi? Mtu anaanza na kulia, nini? Wameiba nyota. Umeiona saa ngapi? Sijui. Amesema wameiba. Ulikuwa nayo kuanzia mwaka gani? Hey. Haya. Kama wameiba tutairudisha wiki hii. Haya, kumbe mnaamini. Piga makofi mengi na vigeregere. Kwa hiyo hawa wamama hawa wako na baraka zao. Wanaume wenzangu wanajua kuna mambo yalianza kuenda baada ya kuoa. Ndio maana wakati mwingine mpaka tunapowadharau, unamdharau mke wako, unamuona si kitu, kwa sababu siku hizi pesa umepata ni basi tu akili zinakuwa zimesafiri. Kuna fuse inakuwa imeungua. Unaanzaje kumdharau mtu ambaye amekuinua? Yaani wakati unamuoa ulikuwa na maisha ya kawaida. Ulipoona naye maisha yako yakapanda, vyeo vikapanda, kazi zikapanda. Unaanza kuona she's not my type. Wakati ule ulikuwa huna kitu, ilikuwa type. Leo mambo yameenda, unasema she's not your type. Really? Seriously? Na wengine wamejaribu hata kuwafukuza. Akamwacha mke, akabeba mwingine. Anashangaa badala ya kubeba baraka amebeba laana. Na kumrudia yule wa mwanzo alitamka maneno mabaya.